Wakizungumza na ZBC baada ya afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Pemba Ahmed Mohamed Baucha kuzindua zoezi la utiaji lami wa barabara hiyo, wamesema kumalizika kwa ujenzi huo utaondosha umaskini wa kipato dhidi yao.
Uzuri wake ni fahari ya barabara kadri ilivyojengwa, na ina matumaini iliyo kuwa mazuri na yatazidi kuwa mazuri pindipo itafikishwa Kiwani. Ninapofahamu mimi barabara ilikuwa ni chafu kupita kiasi, lakini leo alhamdulillah, kwa uoni ninapoona, kwa nilipofikia, naiona barabara nzuri tu.
Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu kupata barabara kama hii, na watoto sasa wafurahi na si mama zao tufurahi. Mategemeo makubwa sana tulofurahi.
Akitoa ufafanuzi wa ujenzi wa barabara hiyo, afisa mdhamini Ahmed Mohamed Baucha amesema wananchi wanapaswa kutoa mashirikiano katika kipindi chote cha ujenzi huo.
Kwanza ni kwamba watunge mkono katika matengenezo. Katika matengenezo kuna sehemu hizi watu watambua sibirini, sehemu za kuweka lami tabu usipite kwanza fanye nini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanatakiwa wananchi wavichukue. Lakini hata hivyo ni kwamba usumbufu mdogo mdogo katika matengenezo.
Akizungumzia harakati za kitaaluma, mhandisi mkazi wa ujenzi na utunzaji wa barabara Pemba Hamisi Masudi Hamisi amesema barabara hiyo itakuwa na uwezo wa kupita gari zenye uzito wa tani 10.
Barabara kwa kiwango iliyojengwa imejengwa katika kiwango kinachokubalika. Ina kemba ambayo itaruhusu maji kumwagika nje ya barabara, na tatizo kubwa la uharibikaji wa barabara ni maji. Kwa hivyo tunategemea maji hayatakuweko juu ya barabara. Kwa hivyo kukosekana kwa maji juu ya barabara itaifanya barabara hii idumu kwa muda mrefu. Barabara yetu imejengwa kwa kiwango cha kupitisha magari yenye uwezo wa axle load ya tani 10.
Barabara Mgagadu Kiwani yenye urefu wa kilomita 7.6 na upana mita 7 inayoendelea kujengwa kwa kiwango cha lami itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 900 fedha kutoka mfuko wa barabara. Nikiripoti kutoka Ila mkoani, naitwa Rahmada wa ZBC.